Na inajieleza mahafali ya sita ya vijana wetu wanao graduate katika kituo hichi chetu cha Ashabul Kahfi Islamic Center katika idara yetu kwa upande wa elimu ya sekula, yani Ashabul Kahfi Islamic Day Care Center. Ndugu mgeni rasmi, Ashabul Kahfi Islamic Center ni taasisi ya Kiislamu. Ni taasisi ya Kiislamu lakini iliyoanzishwa kwa malengo makuu ya kutoa huduma ya elimu. Tunasema the core function of the Ashabul Kahfi Islamic Center is to provide education. Kwa hiyo huo ndo msingi mkubwa ambao umesimamia katika kuanzishwa kwa taasisi yetu hii ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Tunao majukumu mengine kama ya kijamii, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kutoa elimu. Na kwa sababu sisi kama wanadamu, pamoja na kwamba ni kituo cha Kiislamu na kwa mafundisho pia ya dini yetu sisi, hizi elimu mbili zote ni muhimu. Kwa hiyo kaonekana ya kwamba lazima ndani ya kituo chetu cha Ashabul Kahfi Islamic Center tuweze kutoa huduma ya elimu zote za aina mbili, yani religion education and secular education, yani elimu ya dini lakini pia na elimu ya mazingira. Elimu ya dini ambayo itaweza kutuongoza sisi kama wanadamu katika kuhakikisha kwamba tunaishi kufuatana na mienendo ambayo Mola wetu alotuumba anataka. Lakini pia tuwe na elimu ya mazingira ambayo itatuwezesha sisi tuishi katika mazingira ambayo yanatuzunguka na tupo. Ndio maana umeona katika graduation yetu ya siku yetu ya leo, uliona kulikuwepo na mchanganyiko kidogo. Kulikuwa na vijana wetu ambao wana graduate kwa upande wa secular education, lakini kulikuwa na vijana wetu ambao wamefanya some presentation ambao pia natoka katika upande wa elimu ya dini. Lakini lengo tuliamini kwamba tukichanganya hivi vitu viwili, basi tutakuja kupata vijana bora, raia bora, watakao kuwa na hofu kwanza juu ya Mwenyezi Mungu, lakini wanaweza kawa raia wema kwa sababu watakuwa tayari wana elimu zote mbili. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya kama Ashabul Kahfi Islamic Center, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo ni bora, elimu sahihi, lakini kwa kufuata misingi na sheria sahihi ya dini na kwa kufuata misingi, taratibu, sheria na kanuni za nchi. Kwa hiyo leo ni mahafali ya sita ya vijana wetu kama ambavyo umewaona, na hii ndio kazi ambayo sisi kama viongozi tunaifanya kusimamia kituo hichi kwa kusaidiana na viongozi wetu wa serikali katika eneo letu hili. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukipata sapoti kubwa sana kutoka kwa viongozi wetu wa serikali katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu ya kufundisha na kutoa elimu kwa uwepesi zaidi. Lakini pale ambapo huwa tunahitaji msaada, tukikimbia huwa wanatuitikia. Lakini hata kama ni usiku wa saa ngapi, basi huwa wanakuwa tayari kuja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hizo ndio kazi kubwa ambazo tunazifanya sisi kama Ashabul Kahfi Islamic Center. Lakini tunayo malengo, malengo ambayo hata kama hatujakamilisha sisi, basi malengo haya watakuja kufanya wengine. Sisi pamoja na kuanzisha taasisi hii na kuwa na jengo kubwa lenye madarasa zaidi ya 6, lakini malengo ni kwamba tunataka tutoke katika hii daycare center tuje kwenye nursery, na tukibahatika kutoka hapo tuje kwenye primary school, na tukibahatika hapo tuje kwenye secondary school, advanced level, even university. Lakini kwa upande zote mbili kwamba tuna malengo hayo na kuhakikisha kwamba tukifanikiwa tutakuwa na vitu hivyo. Lakini mpango upo ambao tumeweka katika mpango wetu, yani master plan yetu, lakini na katika katiba yetu ambayo ipo kwenye process za kusajiliwa kwa kituo chetu katika kukamilisha usajili Wizara ya Mambo ya Ndani, kuonyesha kwamba malengo yetu sisi ni yapi. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana. Chukue muda mrefu sana. Nikushukuru tu kwa kuacha mambo yako mengi pamoja na meza kuu. Hali ya asubuhi ilikuwa ni hali ya mvua, lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nchi yetu ilikuwa katika hali ya ukame, hali ambayo mvua hii tumeiomba. Kwa hiyo tu tumeifurahia kuja kwa mvua hii, lakini na Mwenyezi Mungu akatoa ametuwezesha, basi jambo letu likawa limekwenda kadri mwenyewe alivyotaka na alivyotuwezesha. Sasa kwa sababu ya mazungumzo mengi na sababu tutaendelea kuwasiliana na tutahitaji ushauri mkubwa kutoka kwako, Basi nichukue muda mrefu sana, nitumie fursa hii kukukaribisha uje uongee na hadhara hii. Mimi hapa ni nyumbani, huwa ninasema sana, naongea sana, lakini wengi waliohudhuria hapa wana hamu sana ya kukusikiliza wewe, mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo karibu uweze kuzungumza na hadhira hii ambayo imehudhuria. Karibu sana, karibu mheshimiwa wetu. Asante sana.
Ningeshika mbili nipate zote. Wageni waalikwa wa serikali, lakini pia wazazi pamoja na wanafunzi, asalamu alaikum. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nilivyoweza kupewa barua ya mwaliko, lakini baada ya makamu mwenyekiti kuniletea, nilijifunza kitu kupitia kwake. Haikuwa rahisi kukubali mwaliko kwa sababu nilikuwa na mialiko 6 na ilikuja kabla ya kwake, lakini kuna kitu ambacho kilinivutia kutoka kwake na mimi nikasema hebu ngoja niende nione, lakini leo nimekiona kitu. Nilijaribu kumuona ye mwenyewe. Binadamu huwa tunaangaliwa the way tulivyo sisi wenyewe binafsi. Maadili yetu kutoka moyoni yanafanana hata kutembea kwetu, hata namna the way tunavyozungumza. Mwenyekiti alivyoniletea hii barua, aliniletea katika mazingira kidogo yalikuwa ya ubize sana, na nikamwambia mbona umechelewa, kwa sababu mimi nina mialiko mingi kwa tarehe hiyo. Na kwa uwezo wa Mungu alivyokuwa wa ajabu, nimejikuta nimeikubali. Lakini pia nilikuwa na siku 3 mfululizo mpaka hii saizi naona nina sindano za Masai itakiwa nichome saa 6, lakini imenibidi ninogewe tu kwamba hebu ngoja nitulize kutokana na hali ilivyokuwepo hapa. Niseme tu kuna kitu ambacho ninaondoka nacho nimejifunza kupitia taasisi hii. Ni kitu kikubwa sana na sikutegemea kama ninaweza nikaipata katika taasisi hii au nikapata hayo mambo ambayo nimeyapata hii leo. Kwanza, maadili. Maadili ambayo ninayaona kwa watoto ya kuwa na hofu ya Mungu, kwamba mtoto mdogo ana uwezo wa kuzungumza vizuri lugha. Ninatoa mfano, kuna mtoto mmoja anaitwa nadhani Yasli Omal, alikuja na mwenzie, sijui wako wapi wale, ningewapata kidogo wale. Mtoto ana ujasiri, anasimama katika haki, anatetea kitu chake. Hebu njooni kwanza, njoo na rafiki yako. Yaani nimewapenda, na mwingine yuko wapi yule? Yaani nimewapenda sana. Yaani mbarikiwe sana. Yaani mna kitu mmeweza kutetea kwamba nilichokishika ndio hicho hicho, nilichofundishwa ndio hicho hicho. Kwa mwingine angekuwa na uoga, lakini mtoto Yasili mpaka chozi linamtoka, anaozungumzwa naye ni mtu mzima, anamwambia umekosea, anasema hapana, nina uhakika na kile kitu ambacho nimefundishwa. Ndani ya moyo wangu nijisikia faraja sana kwamba mtoto ana ujasiri wa namna hii. Yote vinatoka taasisi hii. Ina maana misingi mizuri kama tunawapa hawa, wana uwezo wa kutetea hata Uislamu katika misingi mizuri kwa namna hiyo. Si kwamba kwa kutishwa. Alitishwa na mtu mzima, lakini akasema a, ninajua kitu gani ninakizungumza. Mimi nawapa hongera sana. Hii inajenga kuamini, inajenga kujiamini. Nimeona watoto wengi pia wabebi wana uwezo kushika hizi maiki au kuwa katika masi ya watu hivi na kuzungumza vizuri, si kazi ndogo. Lakini watoto walikuwa na confidence nzuri ya kuweza kuzungumza. Lakini pia nimeweza kuona watoto jinsi gani hii taasisi ilivyo, na mmenifundisha kitu Kwamba mna uwezo wa kuwafundisha watoto lugha tatu. Ana uwezo wa kuzungumza vizuri Kiswahili, ana uwezo wa kuzungumza vizuri Kiarabu, ana uwezo wa kuzungumza vizuri Kiingereza. Nilikuwa naangalia hata huyu aliyosoma sasa hivi, si kwamba kaklemu, anasoma moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niwape hongera sana, hongera sana, hongera sana mwenyekiti, katibu pamoja na watu wenu. Mungu awabariki sana.
Hii inasema shukran. Asante sana. Hii nayo ni thank you. Hii shukran kwa Kiarabu na hii ni thank you. Wanakushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kazi kubwa ulioifanya na kwa yale ulioyaacha na kututhamini sisi. Tunakushukuru sana, vijana wako wanakushukuru na wanakutakia kila la kheri.